Hii ni Mtoro TV.
Mashehe zangu, walimu zangu, wakubwa zangu, waumini ambao tuko hapa, hii ni shughuli kubwa sana kila mwaka, alhamdulillah. Kariakoo kila maulidi inapendeza, inapendeza sana. Na Sheikh Jongo mjomba wangu, hongera sana kwa namna unavyopata watu na kushughulikia shughuli kama hizi. Naomba niwakaribishe, tunawakaribisha wote kwenye uwanja huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mgeni rasmi ndio yeye. Na hapa tuko kwenye viwanja vya pepo, na Mwenyezi Mungu anashuhudia tuko hapa kumsalia na kumwombea nabia kipenzi chake. Niombe tutulie, tusikilize mambo mawaidha tukitolewa hapa. Niombe MC na mnaohusika, shughuli hizi ziende kwa wakati. Changwalo, shughuli ziende kwa wakati, ndiyo dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu inaongozwa na muda, na muda umetangazwa kwenye dini yetu. Kwa hiyo hata yule mpishi ana tabia kupakua chakula saizi. Chakula kinapakuliwa mlango wa mwisho au kwenye dua ili kiwe moto. Sasa mnapopakua saizi, mnaanza kuiba nyama na wali, mnaondoka na mifuko. Sisemi nyie, mmepata experience kwa katika kijiji kimoja nilipotoka nje ya Dar es Salaam. Kwetu tunaomba sana mfanye shughuli kwa muda ili watu wakunini. Lingine ambayo ni muhimu, watu wengi tunakaa kwenye maulidi ambayo ni jambo kubwa, ni zuri, lakini asubuhi hatusali. Tuko hapa, nasema uongo? Watu asubuhi hawasali sababu wanachoka, na hakuna sababu ya kutokusali. Hicho ndio kitu kimoja ambacho huna sababu ya kuacha. Kwa hiyo mashehe zangu, niombe radhi kama nimekosea jambo lolote, basi mtanisamehe, lakini wakaribishe. Mwenyezi Mungu atupe kila la heri na tujalie maulidi na maulidi na maulidi na maulidi ili tuweze kumsherekea Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana, karibuni sana mashehe wote, waumini, wadogo zangu, wakubwa zangu na mashehe na masharifu wote ambao mko hapa, karibuni sana.
Hii ni Mtoro TV.